Watu ambao wamejitokeza kabisa kwa ajili ya kumshika mkono ni Mheshimiwa Bwana Salasya. How are you doing, brother?
I'm very fine.
Yeah, good to see you today. Ni mara ya kwanza tunapatana by the way.
Tunaonana tu kwa mitandao.
Yes. Yeah. Leo ni siku ambayo ni muhimu sana kwa maisha ya Stevo Simple Boy. Pengine utuelezee ni kitu gani ambacho umemfanyia siku ya leo.
Okay, today this is the when your property agent, right?
Property agent.
Yes.
So I've just cleared, I've paid him how much?
36,000.
Yes.
Yeah, paid for him. So and he came with the wife.
Yes.
Sasa niliuliza wife wake, umependa hiyo place? Wife, unajua sasa bibi ndiye ana determine, eh?
Anaamua. Yes.
So bibi wakati nikaenda nikamuuliza umeona aje? Akasema iko top, iko sawa.
Yes.
So nikasema kama yeye ameshaweka top, ameweka iko sawa. So nimeshalipa. Everything is okay. Nimemuuliza ya kwamba what does she do? So because amekuwa akikaa kwa hao, nikamwambia umesema unataka kwenda nikupeleke wapi? Because you know members walikuwa wanauliza why can't you look for a long term solution?
Yes.
So unajua bibi ndio nguzo ya nyumba.
Kweli.
Sasa yeye tunataka kumpeleka short course ya mambo ya beauty therapy ama inaitwa beauty what? Hii ya kushuka kufanya nini?
Yes.
Boutique, something of the sort.
Yes.
So tutampeleka kuanzia kesho. I want her to go and shop around to see zile training ambazo ziko short course ya around 3 months or so.
Yes.
I'll pay for her. She joins so that now she can start now sustaining herself.
Sustaining herself. Yeah.
I'll open for her a boutique. I'll sponsor that one so that akue on her own.
Wow. Yeah.
So that bibi bwana akienda kupiga show kama amepata asipopata, lakini kwa nyumba pia bibi ako sawa. Pesa ya bibi ni ya bwana, pesa ya bwana ni ya bibi, ya bibi.
Ya bibi. Hakuna ya kusema moja ndio yetu.
Sasa sasa wanasaidiana.
Kweli.
And I think that's why members were asking why are you paying. Mimi ni mtu intelligent. Mimi I know how kupanga maneno. Hata huyu ikifika mahali aseme sasa hataki, anataka kufocus, utamuuliza because you know you must have also the side hustle.
Yes.
Apart from mambo ya kuimba, kupiga show, what else can you do? Because now we are seeing that this thing of context ama is hazilipi poa.
Kweli. Content. Kweli.
So if they are not paying well, then he can also have a side hustle.
Kweli.
So that is what exactly I'm going to do for him.
Wow.
Sawa sawa. So we are telling the likes of the kina Obinna, and I saw his video akisema oh, ati Salasya ati yeye ako na magari. Hakuna kitu, hata Obinna hana kitu. Ni mimi nawajua this guy is just talking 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 talking. Mimi ni mtu wa kusema na kutenda. Unaelewa? Wewe una brand ati mimi ati gari yenye wewe unajua gari yenye naendesha ni gani? Wewe unajua gari naendesha. Na hata kama ni wewe peleka mbali mchezo. Unaona kazi nafanya? Ndio mno.
Okay. Kidogo tu niulize swali. Watu wanaweza wakapenda kufahamu ni kitu gani ambacho kilikugusa kwa story ya Stevo Simple Boy mpaka ukaamua kujitolea kumsaidia.
I think what really touched me is because for me, I used to pray that every day when I wake up in the morning, God help me, bring me the destiny helpers in my life. So that was everything I used to pray. And then God brought me the true friends around me who propelled my politics to become a reality when it was just like a dream.
Yes. Yes. Kweli.
So him, he has been doing his things like, things have not been working out because he never got the people who can stand on his side.
Yes.
And I want to bring order in his life. Number one is to make sure that, because me, when I was going for this thing, I never used to have a home. I never used to have a family. Yani it's like, yani it's just like mimi ukiniona ndio nilikuwa nimeisha hivyo.
Kweli.
No, nothing, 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 nothing totally.
Yes.
So when I hear, and then what really touched me also, when I met with him, you know me, I'm a very clever person because mimi nikikutana na wewe, the first thing nikikuona ukitembea hivi, I'll be able to read. Kama wewe ni pretender, I will know this is a pretender. Then if I know, then this is a genuine case. So when I met with him at Serena, the first time when I was sitting and I just looked, because you know I was a banker.
Yes.
And as a banker, you are always trained to know mtu akikuja within 30 seconds, you should know, is this a genuine or a robber? Yani unaelewa, because you are handling money.
Kweli. Kweli.